I&M Bank, tuko upande wako.
Yaani kweli kuna mwili wa mtu mmoja ambaye naye alitumbukia hapa, sasa kufanya idadi ya watu waliofariki kufikia 4. Mwili wake umepatikana jana kule Marongo Kingilichi, wilaya ya Rorya, na umesafirishwa leo kupelekwa Ukerewe kwa ajili ya mazishi. Kwa jumla tukio hili sasa linapelekea idadi ya watu waliopoteza maisha kufikia 4. Kazi inaendelea kufanyika na sasa hivi mkandarasi anatengeneza njia hii ambayo itaweza kupitisha magari madogo na watembea kwa miguu, ila magari makubwa, mabasi na magari makubwa ya mizigo yataendelea kulazimika kupita Tarime mjini kwa ajili ya shughuli za kuelekea Musoma au kwenda Sirari.
Yani amepotea kuanzia ile saa 2, yani alitoka mjini kufikisha nani makombo yale, akarudi kuja mjini. Kurudi kuja mjini hakuelewa kama lami ifanye nini, imeanza kutoka, akapita ndio maji akampeleka. Sasa kinachothibitishia kwa sababu gani? Hana tabia ya kulala nje, nikipiga simu hapatikani. Unaona, naomba serikali inisaidie, naomba sana, ndio kichwa cha familia, ndio nguzo imeanguka hiyo, naomba inisaidie.
Majina naitwa Engineer Martin Kamala, ndo mkurugenzi wa Gwemula Contractors. Kwa kweli kazi zinaendelea vizuri kama mnavyoona. Saizi tumeweka hii blind, lakini baada ya hapa tunafanya maandalizi ya kukata nondo, kuzikunja na kuanza kufunga. Ndani ya muda mfupi tutamwaga kitako na saidi. Nadhani muda tuliopanga, Mungu atasaidia, tunaweza kukamilisha hii kazi. Asante.
Nimemwambia injinia wa TANROADS na naomba niwaambie wananchi wa maeneo haya, msitumie lile eneo kwanza mpaka liimarishwe. Kwa hiyo meneja wa TANROADS wa mkoa atakuja kutoa maelezo hapa, atakupeni maelezo, lakini tumekubaliana kama mnaona kuna vipande vya chuma vile vigumu sana ambavyo vilibebwa vimekatwa na daraja, wanaenda kuangalia, mainjinia wako hapa wengi tu, wanaenda kuchukua vile vyuma waongeze kwa nguvu ambayo wananchi mmefanya, waweke chini ili japo watoto wa shule wanapopita wapite watoto, sio watu watengeneze akili ya kupitisha mizigo mizito pale. Mnapakia mtatafuta balaa. Lakini tumekubaliana kwamba kwa kipindi hiki, kwa sababu ni kweli kabisa, sasa watoto wanaotoka kule kwenda huku kwenda shuleni wanapitia wapi? Kuimarisha lile jambo, kwa sababu lazima tukubaliane hasa TANROADS na nani, vile walivyoweka wale, wamebuni wao nguvu yao ili waweze kupita kwa mguu na watoto wapite na kadhalika. Sasa na sisi tuwape nguvu ya ziada, kwa sababu tukisema wamefanya tukawaacha, usiku watapita, mchana watapita. Kwa hiyo Elias, nakuomba wewe ndio mkurugenzi wa hapa na Dasi nimekuona, shirikianeni. Hawa mabwana watakuja na taaluma yenu, mtakatakata vile vyuma vinafaa, havifai, mtaweka